Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Good morning from Kenyan Media Daily Updates. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yamejiri kutoka kwa taifa letu la Kenya mnamo tarehe 23 Julai mwaka 2024. Hii leo ni siku ya Jumanne, siku ambayo vijana wa Gen Z wameweza kupanga kulikomboa taifa la Kenya kutoka kwa mikono ya wafisadi, kutoka kwa mikono ya viongozi ambao wanapenda ukora, kutoka kwa mikono ya viongozi ambao hawataki kujali maslahi ya Wakenya. Hii leo siku ya Jumanne tarehe 23, vijana wa Gen Z wamepanga kuweza kutua katika uwanja wa JKIA kuandamana. Na kuandamana kwao kuelekea kwa uwanja wa JKIA sio kuandamana kwa kuharibu mali ya serikali. Wanaandamana kwa uzuri, lakini serikali ambayo iko mamlakani wamekwisha ogopa kwamba huenda wakajulikana kila ambacho wameweza kukificha upande wa JKIA. Some people kupitia kwa WhatsApp group. By the way, tuko na WhatsApp group. Kama unataka kuingia nitaweka link ya hapo. Kupitia kwa WhatsApp group, vile vile kupitia kwa WhatsApp yangu yenyewe, watu wameweza kuniuliza hivi: ni sababu gani ambayo imeweza kuwafanya vijana wa Gen Z kuweza kuandamana kuelekea kwa uwanja wa JKIA, ikikumbukwa kwamba uwanja wa JKIA sasa hivi unachungwa na maafisa wa kijeshi pamoja na maafisa wa Recce Squad, JSU pamoja na polisi. Na mimi nimeweza kurudi hapa kuweza kuwajibu kile ambacho kimeweza kuwafanya vijana wa Gen Z kuandamana kuelekea kwa uwanja wa JKIA. For the first time, William Ruto is dealing with learned people. Unajua alikuwa amezoea wale wa Azimio wenye walikuwa wanaandamana maybe wakitaka uchaguzi uweze kurudiwa. But now these Gen Zs, they are learned people. They demonstrate, they protest with a valid reason. Now, ladies and gentlemen, this is the reason as to why the Gen Zs want to protest to JKIA. According to the detail the Gen Zs have provided online, kitu ambacho kinawafanya waandamane ndicho hichi hapa hivi ambacho mimi nataka kuweza kuwaelezea. The Gen Zs, they are claiming that last year 2023, the CS, the former CS for Transport, for Roads and Transport, Kipchumba Murkomen, entered into a secret deal of selling, leasing JKIA for 30 good years to a certain company from India known as Adani Group. Yeah, wananiambia hivyo, wanasema hapa hivi Adani Farm. Vijana hao wanasema hivi, mwaka uliopita former CS Cabinet Secretary for Roads and Transport Kipchumba Murkomen aliweza kuingia kwenye deal, aliweza kuingia kwenye makubaliano ya kisiri na kampuni kutoka upande wa India kuweza kuuza, I think lease kwa lugha ya Kiswahili ambayo inaeleweka vizuri ni kukodisha. Waliweza kuingia kwenye makubaliano na kampuni moja kutoka upande wa India ili waweze kukodisha JKIA, uwanja wa JKIA kwa takriban ya miaka 30. Kama unakumbuka vizuri kabisa, mwaka uliopita Rais William Ruto aliweza kutangaza makampuni pamoja na parastatal za serikali 30, ilikuwa 30 ama 90, ambazo serikali ingeuza pamoja na kuweza kukodisha leasing kuelekea kwa mataifa ya nchi za nje, ambapo JKIA ilikuwa mojawapo ya parastatal za serikali ambazo zingekodishwa kwa muda kuelekea kwa mataifa ya nchi za nje. Sote tunaelewa KICC, KBC, Kenya Pipeline zilikuwa pale, KPL, KLB zilikuwa pale ili kuweza kukodishwa. Azimio wakaandamana, wananchi wakaandamana ili kuweza kupingana kabisa na hatua ya serikali kuweza kuuza na kukodisha parastatal za serikali. Unanielewa? Now, the agreement between Adani Farm and the Kenya Airports Authority waliweza kuelewana kwamba the Adani Farm will build, operate and transfer back Kenya Airports Authority in 30 years. Unanielewa? Meaning all the revenue from JKIA will go to Adani for the period, and after 30 years are up. From there, they will transfer back to Kenya, but permanently keep 18% stake. Yani wanamaanisha kwa lugha ya Kiswahili hivi: kwa hichi kipindi cha miaka 30 ambacho Kenya iliweza kukodisha JKIA, Adani Farm ambayo iliweza kuuziwa JKIA itajenga, itakuwa ina operate, yaani zile pesa zote, profit, faida yote ambayo watakuwa wanapata kutoka JKIA itakuwa inaelekea India for the next 30 years. Baada ya miaka 30 kukamilika, this is 2024 plus 30 years, 2030 plus this is 2024 plus 30 years, approximately 2054. After 30 years now, the Adani Farm ita transfer back kuja Kenya. But now, kipindi ambapo wata hand over JKIA kuja Kenya, they will continue earning 18%. Kama wameweza kukusanya let's say 1 trillion kama faida kutoka JKIA, 1 trillion divide by 18%, watachukua hizo pesa. Unanielewa? Now, the Gen Zs today, kipindi ambapo wanaelekea upande wa JKIA, the Gen Zs want the public provided the contract details of the project, citing the ownership of Adani and the processes undertaken to identify the award of the lease. Why even lease if we have funds to throw away on some of the air-brained schemes this government has come up with? We can do any renovation needed in JKIA by ourselves. Now vijana hawa lengo lao kuelekea upande wa JKIA, licha kwamba pameweza kuchungwa na maafisa wa polisi, KDF pamoja na mambo mengine, wao wanataka kuweza kuandamana mpaka pale upande wa JKIA wapewe nyaraka. Wanataka kuweza kupewa nyaraka ambazo waliweza kusign between Adani and Kipchumba Murkomen and the Kenya Airports Authority. Agreements ambazo waliweza kuweka chini ya miaka 30. They want to be given that or those documents because sote tunajua kwamba documents za kuuzwa kwa JKIA zinapatikana upande wa wapi? Upande wa JKIA offices. Hizo ndio wanataka. And in fact wanauliza mbona tuweza kuuza JKIA, kukodisha JKIA kipindi ambapo sisi wenyewe tuko na pesa zetu hapa nchini ambazo zinaweza zikafanya renovation, ambazo zinaweza zikasaidia kuweza kufanya mambo yetu hapa nchini. Kumaanisha kuna viongozi hapa katikati kati ya Kipchumba Murkomen, William Ruto pamoja na uongozi wake wana make faida kutoka JKIA. And that's why waliweza kuamua kukodisha JKIA kwa miaka 30 ili maybe kipindi ambapo watakuja kutoka mamlakani, kama Wakenya watakuwa wamegundua Wakenya watafanya chochote. And that's why sasa Wakenya wanataka sasa hivi waweze kupewa documents. Now, the questions have been raised by the Gen Zs. These are the questions ambazo wanataka waweze kupewa majibu. The Gen Zs are questioning like this. They want Ruto's regime and the Kenya Ports Authority to provide the document of leasing and how they came and what method they used to come up with Adani Farm Group to own JKIA. Wanataka waweze kupewa proper documentation, kisha waweze kupewa sababu ama njia ambayo waliweza kutumia mpaka wakaweza kuamua nao hii JKIA ni Adani Farm itakuwa inachukua. Ukitaka kujua William Ruto kuna kitu ambacho anaficha upande wa JKIA, baada ya kuweza kuwafuta mawaziri kazi akina Kipchumba Murkomen, William Ruto alikimbia mara moja akamweka Davis Chirchir kama waziri wa uchukuzi ili kuficha yale ambayo Kipchumba Murkomen na Adani Farm walikuwa wamekubaliana. Ruto has quickly filled the docket. This deal falls under with Davis Chirchir, who is deep, deep in his inner cycle, and it does not take a genius to understand why. Wanauliza hivi, kwani hapakukuweko na waziri yeyote mwenye angepewa wizara ya uchukuzi akaona kwamba ni heri aweza kumpea Kipchumba, aweza kumpea Davis Chirchir, mtu wa karibu wa William Ruto, ili kuweza kuficha zile siri zote ambazo zilikuwa zimewekwa baina kati ya Kipchumba Murkomen na Adani Farm. So ladies and gentlemen, haya mambo yanahitaji mtu mwenye yuko na akili, na thank God vijana wa Gen Z wameweza kukuja, wametufumbua macho kwamba cheki, JKIA iliweza kuuzwa. Sisi kuandamana kuelekea kwa JKIA, tunataka tuweze kupewa details and documents ambazo zinaonyesha yale makubaliano kati ya Adani Farm pamoja na serikali ya Kenya. Wanatuambia kwamba kuna watu ambao wanaunda faida kutoka JKIA lakini hatuoni. So ladies and gentlemen, don't think that the Gen Zs are idiots. The Gen Zs knows what they are doing. JKIA iliweza kuuzwa. Now the Gen Zs want to bring back the Gen Z, the JKIA airport to the rightful owners ambao ni Wakenya. Remember, ile JKIA tuliweza kuijenga kwa kuweza kutumia pesa zetu sisi wenyewe, na ambao na hii serikali ambayo iko mamlakani imeweza kuingia na kuweza kuamua kuuza JKIA. Hayo ndio maswali. What is your take, ladies and gentlemen? Do you think Gen Zs are idiots when they demand this? God bless you. Let's meet the next video. Ninaomba niweze kupata majibu yenu hapa chini.